Natamani thamani yako angejua.
Naitwa Papa Big Mahela, na hela kama jina langu. Big Daddy, big professional, big the boss. Doni wa mjini, kitambo, mabaharia wa zamani.
Sasa tulia nikupange. Kuna kitu kipya kimeingia mjini.
Wacha wewe.
Alafu white full.
Ah.
Mzungu akasome doa hakuna.
Una hakika lakini unachokinena wewe?
Ni awe papa tena. Wewe.
Mtoto ugonjwa wangu.
Waona nijua.
Mtoto Singida. Mtoto Msomali si Msomali, Mngazija si Mngazija, Mwarabu wa Kipemba, si ndio?
Mimi sikosea nakoseaga mimi. Sasa nishai kuletea vitu vibovu. Baba nishai kuletea vitu vibovu bwana mimi wewe.
Yuko wapi sasa?
Wewe una haraka nini?
Sasa mnafanyaje smartphone mpigie basi.
Bwana papa bwana mimi mavitu yako haya bwana mimi bwana hizi simu zako mimi. Ndio unajua kwamba naweza nikampigia una wewe minyami hela. Acha.
Mtoto wa mjini kama wewe bwana unashindwa kutumia smartphone bwana?
Acha bwana kuniayusha bwana, mimi nimekuja hapa issue ya mtoto. Nitakuletea mzigo nini mpaka kuanza kuhangaika nini kumalizia nini hapo. Najua kwamba yeye ni mtu wa mahela. Lakini baadaye nakuletea kitu hakika tusiongee tu.
Ukinizingua nitaruka na wewe mwenyewe.
Kwa wengine.
Unajua unalipa na wewe.
Uko kwengine baba bwana.
Haya, eh? Sasa mbona hivyo? Wewe mlete mtoto mimi nikazimie kwenye gea.
Unaona haraka gani? Chombo ninacho mimi, una haraka gani?
Ah, na hii mambo ya miayusho bwana Blandina bwana. Au kableta mingi ya maji na wewe bwana.
Baba hiyo kableta ya kwako sasa. Baba bwana.
Haya, eh?
Basi mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia baba. Wewe fanya ule mpango.
Fanya basi, nataka niagize vitu mimi huku.
Binti, vipimo vinaonyesha kuwa mama yako ana uvimbe tumboni.
Uvimbe?
Unachopaswa kufanya, nenda kwa keshia kafanye malipo ili mama apatiwe huduma ya operation.
Mbona mimi sina uwezo wa kugharamia gharama zote hizo za operation? Na ninavyokuambia sina hela kabisa. Yaani sina hela. Naomba nisaidie dokta.
Ninachokushauri, wewe rudi nyumbani. Nenda kaitishe kikao cha familia. Umwambie na baba wafanye watakachofanya ili kumwokoa mama kwa ajili ya njia ya operation. Ndio matibabu yake.
Dokta, ninavyokuambia hao ndugu wote wametutenga. Sina ndugu. Hata huyo baba pia sina. Naomba msaada wako dokta. Naomba sana unisaidie. Ninaomba unisaidie.
Sawa binti. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, mimi sina uwezo wa kukusaidia. Ila nitakachokifanya, nitamwandikia mama dawa atakazoweza kutumia kwa muda mfupi huko mkijiandaa kwa ajili ya kumleta kwa ajili ya operation. Ndiyo tiba sahihi itakayomsaidia mama yako.
Asante sana dokta, nashukuru kwa msaada wako. Mungu atakubariki.
Piga magoti.
Asante sana dokta, nashukuru msaada wako.
Basi, hapana, basi basi. Asante, asante. Kaa, kaa. Ukiwa na tatizo lolote usisite kuja kuniona, na mimi nitafanya kila linalowezekana ili mama apate kufanyiwa operation.
Asante sana dokta. Asante.
Karibu sana.
Shida na tamaa na maradhi hutokea, vifo mabala, umaskini huchangia, pesa ndo inazaa vishawishi na tabia, anasa na zina, manyanyaso na ukatili, maumivu ya mapenzi, thamani hupotea, yote ni maisha. Sofia, na, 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 na. Sofia, natamani thamani yako angejua, matatizo ya uzazi yanauma, visa navyo matibabu na watabibu pia.
Maisha Sofia.
Uchungu wa mwanae aujuae Fatuma mzazi, kapata tabu, mashaka na kazi, ugonjwa ni sunna, kufa ni faradhi. Uchungu wa mwanae aujuae Fatuma mzazi. Ah.
Karibu dada.
Asante.
Habari za saizi?
Salama. Na shida na hizi dawa, sijui utakuwa nazo.
Eh, tunazo.
Zipo?
Eh, zipo.
Shilingi ngapi?
Hizi hapa zitakuwa ni shilingi 43,000 nusu dozi. Na hizi nyingine ni shilingi 73,000.
Kwa hiyo siwezi nikapata labda kwa 15,000 dawa za 15,000?
Samani, 15,000 ni ndogo sana. At least ungekuwa na 25,000, 20,000 tungeweza kukusaidia.
Na shida.
Hebu tembea tembea kidogo unaweza kupata 10,000. Ukaongezea hapo ukapata dawa.
Yaani hamna njia yoyote labda mnisaidie nipate dawa?
Hatuna cha yani hatuna njia yoyote ya kuweza kukusaidia. Pole lakini. Pole.
Haina shida.
Karibu.
Ndio huruma. Inawezekana ndio wezi wenyewe wale. Wajifanya na 15,000 wanataka dawa, ukisubiri kidogo unaenda kumchukulia ndani, ukirudi tu utamwambia kashakomba hayupo.
Ila mtu mwenyewe mzuri.
Ndio wao.
Sasa huyo kweli ana kinani fulani cha pembeni.
Wanaweza, usiwabishie. Oh.
Lakini mimi naona kama vile hana, ilikuwa na test ili tu aone je anatikisa kiberiti.
Ukarimu wetu.
Sophie,
Abe.
kiukweli leo nimefurahi na nimeenjoy sana. Unajua mimi kwenye maisha yangu nilikuwa sijapata binti au msichana kama wewe. Hongera sana. Nimefurahi, nimeburudika, kiukweli sina cha kusema, ni kukupongeza tu. Kama nilivyosema, mimi msaada wangu kwako ni 100%. Unachopaswa siku na wakati wowote unapokuwa na tatizo unanijulisha, na nitakuachia namba yangu ya simu ili iwe rahisi kufanya mawasiliano mimi na wewe. Sawa?
Sawa, nashukuru sana dokta.
Okay. Na nisingependa liendelee jina la dokta. Okay. Mimi nafikiri nimekurudisha nyumbani, nenda. Kwa hiyo unapokuwa na tatizo tutawasiliana au vipi?
Asante.
Haya. Nitahakikisha nafanya kila linalowezekana mama apone.
Mama,
Abe mwanangu.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Wao mwanangu, kitu gani hicho? Kumepatikana mkwe nini? Anataka kuja nyumbani.
Amna. Nataka nikwambie nimepata kazi.
Ndio.
Huyu jirani yetu, huyu Linda, amenisaidia, nimepata kazi sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo natakiwa niende nikaanze.
Asante mwanangu, nashukuru. Nafurahi kusikia hivyo. Kazi gani hiyo?
Ni kazi nzuri tu mama, ni kazi nzuri tu. Alafu unajua kwa wewe bado unaumwa
Ndio.
na unahitaji dawa, na hivyo vitu vyote vinahitaji pesa.
Ndio.
Kwa hiyo angalau nimepata kazi, nitaweza kumudu hivyo vitu vyote.
Nashukuru mwanangu kusikia hivyo. Naomba Mwenyezi Mungu akusimamie. Ufanye kazi vizuri kidogo na sisi tuonekane, matatizo yapungue.
Usijali mama, kila kitu kitakwenda kuwa sawa.
Haya mwanangu, nashukuru kusikia hivyo.
Haya. Toka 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 toka. Haya, toka. Eh? Nang'ang'ania watu mwezi mmoja, huu ndio mwezi mmoja. Ishakuwa karibu ni mwezi mmoja na nusu. Ng'ang'ania humu ndani. Eh? Kama kuugua mnaugua humu ndani, mnataka kufia tu humu ndani, kwenu humu. Ah, bwana. Eh? Mnakuja kuugulia ugulia hapa, imekuwa Muhimbili hapa. Hapa Muhimbili. Nendeni hospitali huko, kafia huko. Ah, toka mchangoni mnang'ang'ania hapa.
Kidogo.
Hapana, hapana. Haya.
Usimsukume basi kwanza.
Haya, haya, ondokeni basi. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Unang'ang'ania tu bwana. Haya. Alai. Enda bwana.
Tunaomba tusaidie hata hizo nguo zetu.
Hakuna nguo hapa, hakuna cha nguo, kijiko wala nani hapa hakuna. Sitoi kitu mimi. Hii ni nyumba yangu bwana. Lolote nitaamua mimi mwenyewe kufanya. Na hizo nguo zenu mimi nitazivaa kinamna yote ninavyotaka. Zile kwa ambaye nitachoma. Kwa nani? Yaani zingine mimi kama hizo ndani ndo nitavaa kama kofia. Nitabadilisha rangi blue, kijani, nyeusi.
Pesa ndo inasa vishawishi na tabia, anasa na zina, manyanyaso na ukatili, maumivu ya mapenzi.